Naitwa Amour Mgao Kombo maarufu Mambuli, ndo mtendaji mkuu katika kituo cha Moumbul Football Academy kilichokuwepo Mwera School. Kama historia za vijana wa Zanzibar wanacheza katika ligi za vijana hizi Juvenile, Junior Central, na mimi nilibahatika kucheza timu kadhaa hapa mjini ikiwemo Nyota Mwambao ya Jitini, nilicheza Real Kid chini ya kocha Hassan Chunda, nilicheza timu ya Mchangani ya Malindi pale chini ya kocha Hassan Bwege. Nilipotoka hapa sisi tukahama tukaelekea Mwera Koani katika wilaya ya Kati. Kule nikajiunga na timu kadhaa ikiwemo New Power, Koani Star, Mwera Kid, Yanga Carpenter, Small Fanja. Hizo ndo timu ambazo nilicheza huko. Napenda sana mpira, na kabla ya kuanzisha academy nilikuwa na timu yangu inaitwa New City, ilikuwa daraja la tatu. Ilipokufa New City nikakaa kwa muda kidogo. Unajua mambo haya inakuwa una hamasa fulani hivi, yani ndo starehe yako unayoipenda. Kwa hivyo ikawa nao wanangu wawili, Shihab na Nordin, kawa napeleka kwa Albushiri kwenye kituo. Lakini nikiangalia mazingira ya shamba ya nyumbani nakuta vipaji vingi vipo, lakini hakuna anaweza kuwasupport yani. Kwa hivyo nikasema kwa nini nisianzishe hichi kitu? Nikamfuata kocha Albushiri, nikamwambia, nikamuomba, akaniambia basi sawa, haina shida. Basi nikatafuta watu ambao wanapenda mpira kwenye sehemu ile zetu za nyumbani, wakaniambia wazo zuri, lakini utapoteza sana muda na haramu utapoteza. Lakini nikasema mazali napenda, wacha nianze. Basi nikatoa matangazo nikaanza. Na nilianzisha tarehe 4 mwezi wa 8 mwaka jana. Na nilishiriki, yani mwezi wa 8 tumeanzisha, lakini Disemba nilienda kwenye mashindano Dar es Salaam ya top 8 ilifanyika Dar es Salaam pale, na sisi tukawa mabingwa. Ni jambo la kushangaza kwamba academy imeanzishwa mwezi wa 8, imesafiri mwezi wa 12 na inaenda Dar es Salaam kisha ikawa mabingwa under 15 na tukarudi na kombe, alhamdulillah. Kuna njia mbili. Kwa mfano kuna njia ya malipo na njia free. Yani kwa mfano ya malipo ni 45,000 kwa mtoto anataka kujiunga, ni fomu pamoja na sare pea mbili kwa ajili ya mazoezi. Na kwa mwezi inakuwa ni 10,000 kuchangia uendeshaji wa kituo, kwa sababu kituo hakina mdhamini, ni wazee wenyewe ndio wanachokiendesha. Na upande wa pili ni kutafuta vipaji. Yani kwa mfano Chwaka unasikia kuna mtoto hodari, kwa hivyo unaanza kumfuatilia. Kiboje kuna mtoto hodari, kwa hivyo unaanza kumfuatilia. Kwa hivyo pengine mzee wake hana uwezo wa kumleta pale. Kwa hivyo wewe unabeba hilo jukumu sasa ili kulea na kumsupport ili kufikia malengo yake yule mtoto. Mtu anayetusapoti kwa kutuchorea, yani kulipia gharama za jezi kuchora, ni Raska Zone, mkurugenzi wake Alimkanga. Lakini hatuna ufadhili mwingine wote. Tumehangaika lakini bado hatukupata hicho kitu. Tunaomba wadhamini waweze kutusaidia katika hizi academy. Kwa sababu kuna watoto tofauti, kuna watoto mayatima, kuna watoto wako kwenye mazingira magumu, mazingira hatarishi, tunawachukua kwa sababu wakifanikiwa pale kwenye maisha yao, na wewe umetoa msaada wako pale, hukupoteza, kwa sababu mtoto kafanikiwa, lakini na wewe ulimpatia kitu mpaka akafanikiwa, akawa baadaye akawa mtu mkubwa kwenye maisha yake, akawa na familia kupitia mpira, umemuongoza, lakini pia kumuepusha kwenye magenge huko ya kihuni. Ina maana wewe ushamleta pale, ni inakuwa ni nzuri, na wewe mwenyewe fungu lako utalipata kwa Allah. Hadithi ni kubwa, so ilikuwa unajua mwanzo ni mgumu kuanza. Kwa hivyo tulipata mwaliko katika kituo cha JK Park chini ya kocha Hababu, lakini tukapata mashindano mengine mwaliko wa Mwalimu Sindano. Yeah. Kwa hivyo tulishiriki yote mashindano mawili, lakini JK Park tukatoka nusu finali. Lakini tukaendelea haya huku tukawa mabingwa. Tulitoka kwenye magroup tukawa Tunaongoza group, tukaingia kwenye robo finali, nusu mpaka finali tukacheza uwanja wa Uhuru. Tulicheza na vijana kutoka Dodoma siku ile. Baada ya ushindi ule na tukatoa mchezaji mfungaji bora wa mashindano yote. Yani yalikuwa kuna mashindano ya under 15, under 17, under 20. Lakini kijana wetu ndo alikuwa mfungaji bora katika mashindano yote kwa kufikisha magoli 5. Na tuliporudi, yani tulipomaliza mechi siku ile ile jioni yake tukarudi nyumbani. Mapokezi yalikuwa mazuri alhamdulillah, kwa sababu hakuna mtu alofikiria kwamba sisi tunatoka ni academy ndogo kwanza inaanzishwa kisha inasafiri kisha inaenda kule kushiriki na kuwa mabingwa. Kwa hivyo mapokezi yalikuwa mazuri alhamdulillah, wazee wamefurahi, watoto wamefurahi. Maana kuna watoto hawataka kusafiri, walikuwa hawajawahi kusafiri lakini wamesafiri. Kifupi ilikuwa raha, unatamani irudie tena ile kile kitu. Kuna utofauti kati ya wazazi wa mjini na wazazi wa shamba. Unajua ile ya kati ni akademi pekee na hakuna akademi nyingine. Lakini unakuta wazee bado wanarejesha nyuma. Wapo wazee wanakusupport lakini wengine wanarejesha nyuma kutokana na mazingira ya shamba. Kwa hivyo unakuta mpengine mtoto anaenda kuchunga mbuzi, anaenda kuchunga ng'ombe, anaenda kutunga mpunga. Kwa hivyo ule muda ukihimiza mazoezi kidogo na kuwa mchache, yani saa nyingine inawezekana mpira hauna faida yoyote nani akatoa kasoro. Kwa sababu ukiangalia wilaya ya Kati ina vipaji vingi lakini mtu wa kusupport hakuna. Kwa hivyo wewe kama mimi ni mkombozi wao nimeanzisha hichi kitu lakini bado wazee hawakupi support ile 100%. Wazee wanisapoti kwa 100% kwa sababu mpira ni maisha, mpira ni ajira. Kuna wachezaji kadhaa hawakusoma na wengine wamesoma wamepata ajira na maisha yanakwenda, wanasaidia wao wazee wao na watu wengine. Kwa hivyo nasisitiza wazee waweze kutusupport, kile ni kituo chao. Na mafanikio wakiyapata watoto wao, sisi tunakuwa tunaikuwa pembeni kabisa, wao ndio wanakuja kufaidika zaidi kuliko sisi. Kwa hivyo wasiwapuuze watoto wao, wache waje, tutawashughulikia, tutawasaidia watimize ndoto zao. Sisi mazoezi kwa wiki tunafanya kwa siku 4, Alhamis ambayo chuoni jioni hakuna, kwa skuli wanakwenda sawa, na Ijumaa chuoni hakuna, na wale watoto wa karibu ya skuli wakitoka skuli, kwa sababu Ijumaa wanaondoka skuli mapema, wanakuja mazoezi. Na Jumamosi chuoni jioni skuli hakuna, na Jumapili chuoni hakuna. Kwa hivyo sisi kwa wiki tunafanya siku 4, Alhamis, Ijumaa, Jumamosi na Jumapili saa 10 jioni. Tuna under 10, under 13, under 15, under 17, under 20. Lengo mimi ni kuwasaidia watoto wa wilaya ya Kati. Ukizingatia wilaya ya Kati mpira umekufa. Wilaya ya Kati, timu za wilaya ya Kati, timu nyingi kabisa hazitaki kufundishwa, hazitaki mwalimu. Wao wapige kidimu, kesho ligi basi. Na kadri ya siku zinavyokwenda watoto wanarisi vile, wanarisi, wanarisi. Kwa hivyo mimi nimeamua kuchukua hawa watoto wadogo kuwalea ili ikija timu nyingine. Mimi kila siku watoto nawaambia ikitokezea fursa ya wewe kutakiwa, wewe mlete tu mtu, wala hatukosani, sisi tunakupa fursa. Process tulisema kwa asilimia, kwa mfano mchezaji akitakiwa kwa 100%, basi 30% itakuwa ya mzee, 70% itakuwa ya kituo. 100% kwa mfano ukatakiwa mchezaji kwa 100,000. Sawa. Kwa hivyo ina maana 30% tunazungumza 30,000 itakwenda kwa mzee, na 70% yani 70,000 itabaki kwenye kituo ili kukuza watoto wengine na sisi kuendelea na mambo mengine. Ndio hivyo yani. Okay. Faida bado sikuipata, lakini zaidi ni kuwa support vijana. Ndio faida, labda kuwaepusha katika mambo mabaya yale kukaa kwenye vigenge na watoto kuonekana. Kwa mfano labda kwenye mashindano, kwenye ile trial zilizofanyika jana pale Amani, leo kuna watoto wangu watatu watu wamepasi. Si haba, alhamdulillah rabbil alamin.
Sasa ingekuwa mikaa nyumbani kwa mfano, ina maana wale watoto wasingeonekana. Lakini mazali una kituo, ina maana wale watoto wanaonekana. Changamoto unapitia kwamba kusupport, yani wilaya wanashindwa kukusupport kwa sababu wewe umebeba kama wilaya, kwa sababu kuna watoto wa Chwaka, wa Kiboje, wa Mwera Pongwe, wa Dunga, wa Bambi, lakini wanashindwa kukusupport, au wabunge, wawakilishi, kwa sababu wao wote ina maana wilaya ya Kati yote ina maana ni wabunge watatu, majimbo matatu, ina maana na wote wapo watoto wao, lakini unawafuata mtu anguzungusha hivi. Lakini yote kwa yote napambana mimi mwenyewe kwa sababu na malengo yangu mwenyewe ndio jiwekea. Ni malengo ambayo wewe mwenyewe uliojiwekea, lakini na ile misimamo yako kwamba leo tumesema tuvae fulana ya njano, wewe ukaja kijani, unakaa juu, huwezi kufanya mazoezi. Kwa hivyo ina maana siku ya pili lazima utafuata zile taratibu za kituo, nini wanataka, nini hawataki, yani iko hivyo. Kwa sababu mtoto akitoka nyumbani anakuja mazoezi kisha ukamweka juu asicheze, inamuuma kiasi fulani, kwamba mimi nimetoka zangu nyumbani kisha nifika mpaka pale nikaa juu, inamuumiza sana. Kwa hivyo siku ya pili automatic anajirekebisha. Leo niliona kuna watoto sijui wamekata viduku, vipanki. Sasa unakuta kwenye academy haitakiwi vile yani, kwa sababu yuko chini ya, hana mamlaka mtoto, yuko chini ya usimamizi wa academy. Sasa utamkuta mtoto kasuka, sijui utamkuta kwenye nywele zake kachora kopa. Sasa automatic make mtu ukimuona tu unajua huyu nidhamu yake ni fupi. Kwanza naiomba serikali yangu ya wilaya ya Kati kuniwezesha. Kwanza kuniwezesha katika mazingira ya kiwanja. Kiwanja kinataka marekebisho na sisi kama kituo hatuna uwezo huo. Kwa hivyo inakuwa kumtraining mtoto inapitia wakati mgumu sana. Kwa hivyo jambo la kwanza naomba serikali yangu iweze kunisupport kwenye kutengeneza kiwanja. Jambo la pili, kuniwezesha kwenye vifaa, kwa sababu watoto na takriban na watoto 100 pale, lakini unakuta vifaa ni vichache, na unakuta mtu anaweza kuuliza kwamba si kuna ada, lakini kuna changamoto unazopitia kwenye hizo ada, inakuwa shida, yani mpaka unagombana na mzee. Jingine wazee watu support tu, kwa sababu kituo hakiwezi kwenda bila ya wao. Wao wanatoa michango, sisi tunafanikisha. Na wasifikirie kama labda sisi tunakula pesa. Hakuna. Kuna siku mpaka wazee niliwahi kuambia kwamba mkifikiria labda nyinyi pesa mnayotoa tunakula, basi tunaweza mkajaribu labda kuja nyinyi sisi tukaondoka, kisha mkaona mazingira kama kuna pesa ambayo inaliwa, lakini hakuna mzee aliyojitokeza. Katika ligi sisi tumeingiza timu 4, under 10, under 13, under 15 na under 20. Hii ligi ni ngeni tofauti na ligi za Juvenile, Junior Central. Kwa hiyo kuna utamu wake huku. Unajua mtoto huku ukimwangalia mtoto wa Juvenile anacheza na huku ni tofauti. Huku under 20 unaweza ukamkuta mtoto ana kipaji sana. Kwa hivyo tunaomba watu wadhamini waweze kusapoti ligi za academy. Wakisapoti na maana watoto watapata hamasa na mpira wetu utakuwa utapiga hatua. Kwa hivyo naomba sana ligi ikiendelea basi wafike viwanjani waje kuangalia burudani.
Maana ya mambo.
Bwana, mimi hata sijui. Mimi najikuta tokea mdogo naitwa Mambuli. Wengine walikuwa wanaita Mambuli Kinda, nilikuwa napenda njiwa.